Langu jina naitwa Heri Mpinga Shari kutokea Mashwishwi TV, MTV Tanzania. Nipo na mdau wa michezo, mdau wa soka, mdau wa kandanda kuelekea katika dabi kubwa kabisa ya Afrika, dabi kubwa kabisa Tanzania. Ingawaje wanasimba wanasema dabi yao ni Al Ahly, kwa hiyo dabi yao sio Young Africa, lakini sisi tunajua tangu enzi na enzi dabi yetu kubwa kabisa ni Young Africa pamoja na Simba Sport Club. Kaka, habari yako?
Nzuri. Vipi?
Salama kabisa bwana, nimekukuta katika kijiwe cha magazeti hapa na sisi tumekuja kuview masuala yote ya michezo ambayo yanaendelea na mambo yamekuwa ya moto sana wiki hii. Wewe ni mshabiki kindakindaki, lia lia, damu damu, ni timu gani?
Mshabiki wa Simba.
Mshabiki wa Simba Sport Club. Mnaelekea kwenye mtanange wa dabi siku ya Jumapili na tumeona hapo nyuma mmetoka kwenye mashindano makubwa kabisa Afrika. Nini tutarajie siku ya Jumapili kuelekea katika mtanange wenu kati yenu nyinyi na Young Africa?
Kwa kiwango tulichokionyesha kwenye mashindano mbalimbali, mashindano ya AFL, Africa Football League na Ahly, tuna uhakika kwamba timu yetu inaimarika siku hadi siku. Kwa hiyo mwanzo kidogo tulianza chini, lakini hizi mechi mbili kiwango kimeimarika. Tunaamini kwa kiwango ambacho tumekionyesha kule mechi ya ugenini na Ahly, tunaamini ushindi, tutapata ushindi hiyo Jumapili.
Naamini mtapata ushindi kwa sababu mara ya mwisho historia inawabeba kwamba kwenye dabi mlipata ushindi, au mnaamini kutokana na uzoefu mliotoka nao?
Mimi huwa siamini kwa sababu ya historia. Mimi naamini katika kiwango cha timu yangu. Timu yangu imeimarika sana, lakini pia ni timu ambayo imeimarika sana, lakini naamini kwamba itashinda kwa sababu mechi iliyopita ilikuwa kati ya Simba na Yanga, tumeshinda 2-0. Na mimi naamini katika uwezo wa kocha Robertinho kwa sababu ni kocha wa mbinu na ana uwezo mkubwa sana kusoma mpinzani na kupata matokeo timu mechi kubwa, kwa sababu huwa haogopi mechi kubwa. Robertinho huwa haogopi mechi kubwa na mechi kubwa huwa anazifurahia sana. Kwa hiyo na imani kabisa kutokana na ubora wa kocha wetu na ubora wa wachezaji wetu tutashinda.
Unasema ubora wa kocha wenu na ubora wa wachezaji wenu. Tuliona katika kule Cairo kati yenu nyinyi Al Ahly, kipindi cha kwanza ile first 11 mlikuwa mnamlaumu huyo huyo kocha kwa kupanga wachezaji ambao si chaguo lenu. Hilo hamuoni kama kuna tatizo hapo?
Mimi ni mshabiki ambaye naamini profession. Naamini tumempa kocha wetu kazi ya kuifundisha timu yetu. Kwa hiyo naamini kwamba nafikiri atatupatia matokeo. Mimi namwachia kazi kocha, kwa hiyo kazi ya kucoach ni ya kocha. Kwa hiyo kocha ndio anayejua wachezaji watakaocheza kutokana na mfumo anaoingia nao, kutokana na ubora wa mpinzani au udhaifu wa mpinzani husika.
Wewe unaona sasa mpinzani wako ana ubora au unaona kwa upande wako mechi ushaimaliza?
Mimi na mpinzani wangu naye ameimarika, ni yuko wako vizuri kidogo, wako vizuri. Lakini mpinzani wetu hana ubora kwenye eneo la ushambuliaji. Isipokuwa mpinzani wetu ni bora kwenye maeneo ya mawili, kwenye eneo la beki, lakini kwenye eneo la kiungo ni bora. Sisi tutakachokifanya, kwa sababu timu kubwa zinapokutana, kama mmoja ni bora kwenye eneo la kiungo na mwingine ni bora kwenye eneo la kiungo, lakini wenzetu sio bora kwenye eneo la ushambuliaji. Naamini wale viungo wao hawatashambulia sana, kwa sababu hawataacha eneo la katikati wazi. Lazima watashambulia kwa tahadhari, wataachia washambuliaji wao ambao watakuwa mbele, ambao makali yao hayajaonekana hivi karibuni.
Unasema sio bora kwenye eneo la ushambuliaji, Hali ya kuwa tunaona kila mtu anashinda sasa hivi tofauti na au nyinyi mmezoea kila anashinda Mayele peke yake.
Kwenye eneo la mwisho. Yani Haina shida. Mimi ninachokisema ni kitu kimoja. Unajua kuna aina ya mechi. Ukikutana na mpinzani ambaye ni dhaifu, ni rahisi kushambulia na viungo wote wako watatu wakapanda kwa wakati wote na kuwashambulia kwa kasi. Lakini ukikutana na timu nzuri kama na yenye quality kama yako, maana yake wale viungo washambuliaji muda wote hawatakuwa wanaenda wote mbele kushambulia. Watashambulia, watakwenda kwa tahadhari mara chache chache. Wengi utakao watarajia mbele, eneo la mbele watakuwa ni washambuliaji wa mbele ambao ni Konkoni, Hafizi Konkoni, utamkuta Msonda na Mzize. Lakini hao washambuliaji ukiangalia katika takwimu, kwa viungo wa Yanga wamefunga magoli mengi sana. Washambuliaji wao wamefunga magoli machache sana, umeona? Ukiangalia forward ya Simba ni bora zaidi kuliko ya Yanga. Kwenye kiungo Simba na Yanga wote wana wachezaji wazuri. Umeona? Inga wala wote wana washambuliaji wazuri. Wana viungo wazuri, lakini kwenye eneo la ushambuliaji Simba na washambuliaji bora kuliko washambuliaji wa Yanga.
Kwa upande wako wewe ungetamani katika ile first 11 ya mwanzoni kabisa nani asianze? Kwa sababu tumepita baadhi ya mashabiki, kila mtu katoa la moyoni, huyu asianze Ntibazonkiza, huyu asianze nani, asianze Boko. Wewe ungependelea zaidi, ungeona kocha Robertinho Mr Objective ananikwaza akimuingiza nani labda kwa upande wa mara ya kwanza, ile kipindi cha kwanza ambapo mmeanza?
Mimi namwamini kocha Robertinho. Naamini kikosi atachokipanga atakipanga kulingana na aina ya mechi anayokwenda kuiface. Umeona, unapoenda kuiface Yanga dabi na unapoenda kuiface EF au unapoenda kuiface Geita ni vitu tofauti, viwili tofauti. Unapoenda kucheza dabi, mwalimu atakuwa amesoma mapungufu ya Yanga, atakuwa amesoma anaingia na mbinu gani ambayo itamsaidia kupata ushindi. Mimi ninachotaka kwa kocha, nataka ushindi tu. Naamini kocha wangu, namwamini na ni mzee wa mbinu, naamini atashinda hii mechi.
Uogopi leo kuna tetesi tumeamka nazo kwamba Fili wa Simba anakuja kwa Mwananchi. Uogopi hilo swala alikutishi
Mimi ni mfuatiliaji wa vitu, naamini katika data. No data, no right to speak. Mimi naamini kwenye numbers. Naamini 2 times 2 ni 4. Kwa hiyo siwezi kusema ni 5. Like, kwa hiyo tetesi zipo, zitaendelea kuwepo, lakini haziwezi kubadilisha chochote kwa sababu mimi naamini kwamba Fili ana mapenzi na Simba, na kwa sababu hata washabiki wa Simba wana mapenzi naye, hawezi kwenda kusaini kwa wananchi.
kabisa?
Hawezi.
Anasema hawezi. Na kwa upande wa siku ya Jumapili, siku yenyewe ya dabi kabisa, wewe unaona unaenda kumaliza kama kwa goli ngapi? Unaenda kusiko ngapi?
Siwezi kusema idadi ya magoli, ila kwa sababu yeye ni dabi. Kwa mimi naamini mpira, naheshimu sana mpira. Naamini tutashinda, ila siwezi kusema magoli mangapi kwa sababu huo utakuwa ni utabiri. Hiyo sio kazi ya mchambuzi wa mpira.
Hiyo sio kazi ya uchambuzi,
Mchambuzi wa mpira ni masuala ya watabiri.
ni masuala ya utabiri. Tunaenda mlipotoka away, mmetoka kucheza na Misri Cairo, yani ni Al Ahly, mmetoka kucheza naye kule katika ligi kubwa kabisa, ligi mpya, na mmetoka kikanuni. Hilo swala la kikanuni tunalizungumza mara kwa mara, mara mmetoka robo, mara mmetolewa kikanuni, na sasa hivi mnarudi tena mnakuja kimataifa, klabu bingwa Afrika. Wewe unaona mtaishia bado robo robo kama majirani zenu wanavyowaita na wanavyowatania kwamba nyinyi ni mwaka robo wao, kwa sababu wameshafika paka fainali? Huo udhaifu unaona uko sehemu gani?
Mimi nachokiangalia naangalia project yetu imeanza lini. Project yetu ya kuchukua kombe la Afrika imeanza 2018 wakati Mo Dewji ameingiza uwekezaji wake. Pale ndipo tulikuwa na mipango ya kupata kombe la Afrika. Mpaka sasa ni mwaka wa 6 huu sasa hivi kwenye project. Naamini tuko ndani ya project kwa sababu mimi nachokiangalia, naangalia timu yangu kuimarika kutoka tulikotoka mpaka sasa. Kwa mfano, ukiangalia mechi ya kwanza ile mechi ya kimataifa 2018, 18 19 tume robo finali tumetoa sare hapa na Mazembe, kule ugenini tukafungwa 4-1. Umeona? Baadaye tukaja tena 2020 21 tukaongoza kundi kwenye makundi, tukaongoza tukiwa na pointi 13 mbele ya Ahly. Tulipokuja robo finali tukacheza na Kaizer Chiefs. Kaizer Chiefs kule ugenini wakatufunga 4-0. Tulipokuja taifa hapo tukafunga 3-3-3-0. Kwa hiyo ikawa maji ikawa goal difference ikawa 1. Kwa maana yake tukawa angalau tumeimprove. Sawa? Lakini tumekuja tena ule mwaka ambao tumetolewa na Galaxy kwenda nusu kwenda shirikisho. Tumekuja tumekutana na Orlando Pirates robo finali. Tumewafunga hapa moja na wao wakatufunga 1-0 kule. Ikaja matuta akatutoa kwa matuta. Maana yake naona hata kabisa timu inaimarika kutoka kutolewa kwa magoli mengi na inaendelea kupunguza idadi ya magoli. Lakini baada ya hapo tukaingia msimu uliopita huu. Huu msimu uliopita tulitolewa kwa magoli ya ambayo ilikuwa ni hapa, ilikuwa hapa Taifa tulishinda, sawa? Hapa Taifa tulishinda 1-0. Tukaenda kufungwa 1-0 na Wydad Casablanca kule ugenini. Baada ya kutolewa tukaingia matuta, tukatolewa kwa matuta. Matuta hayana mwenyewe, huwezi kulaumu wachezaji kwa sababu ya kutolewa kwa matuta. Na Wydad ni timu kubwa, iko nafasi ya pili kwenye viwango vya CAF. Lakini ukiangalia pia baada ya kutoka hapo sasa tukaingia tena ndio hii ya msimu huu sasa ambayo ni AFL Africa Football League, ambayo hapa tumefungwa 2, tumefunga, imekuwa draw ya 2-2. Na kule ugenini imekuwa 1-1. Lakini ninachoangalia mimi ni kiwango cha timu yangu ilichokionyesha. Mimi naona kabisa Champions League ya msimu huu na matumaini ya kuingia nusu finali, kwa sababu timu yangu naona imeboreka, imeimarika sana.
Yaani sina shaka kabisa kuingia nusu finali mwaka huu Champions League.
Kabisa.
Kabisa sina shaka kabisa. Kutokana na kiwango cha timu yangu kinapanda siku hadi siku. Hicho ndio kinachohitajika kwa sababu wachezaji wapya waliingia wengi, waliingia wachezaji 13, natarajia mabadiliko haraka haraka. Sio rahisi, timu inajengwa hatua kwa hatua. Huwezi kutegemea kufumba na kufumbua timu imeimarika tayari. Sio rahisi.